Sasa unaniita beba hapa na huyu ni nani? Basi wewe baki na huyu.
Wewe kaa huko.
Basi baki na huyo. Nataka kunipiga na mtoto. Sasa nataka kunipiga.
Kaa huko.
Ah, mwacha acha acha. Kai.
Hata mtoto analia.
Kuja.
Hebu niambie, utamjua?
Kai. Kuja kuja.
Kwani tunatibu mtu mwenye ako na pembe aje? Eh? Hata hawajui waanze kupima wapi kichwa juu.
Mzee wewe ulikuwa unamtoa toa nywele. Hello guys, it's Sagatish. Welcome back again at my YouTube channel. Nimeweza kuitwa hapa na John na babake. Wameweza kuniambia niweze kurudi, nashangaa mbona wameniita, sijui shida ni nini. Nimeweza kukuja, so sijui shida ni nini. So guys, hebu niwaulize. John, mambo?
Siko poa. Eh.
Mzae, mambo?
Mimi kwangu niko poa, lakini bibi yangu hayuko poa.
Nini mbaya?
Nimeona ugonjwa imezidi sana.
Shida ni nini?
Ile ugonjwa imezidi sasa hata nimeshindwa vile nitafanya sasa.
Aje sasa John?
Haki tena nikiangalia sasa hata sasa hata kuongea ongei ni kunyamaza tu hivyo. Sasa paka imeniuma hata nasema hata paka juu tuende kwa OC.
Kai.
Unaona pia nako sasa.
John. Eh? John. John.
Unaona tafadhali.
Nini mbaya?
Sasa hiyo ndo maana tumekuita ukuje uangalie. Na unaniuliza ni nini mbaya?
Na sasa okay. Mzae umejaribu kumuinua,
Sasa hata nikimuinua tumweke hapo utaona tu.
hebu muinue.
Hata tukimuinua tumweke hapo wenyewe utajua.
Hakuna kitu hata ana.
Wewe saidia hapa tafadhali.
Chukue kitambaa mfunikie. Ama tuchukue blanketi. Kai. Jesus. Mvurutie unaweza kutoroka.
Unaona bi yako sasa.
Kai. Umejaribu kumpea maji?
Imekuwa ni shida.
Sasa maji haezi weka hata kwa mdomo. Inatoka.
Jesus. Kai, maswara.
Unaona imeshindikana sasa. Alafu
Kai.
imekataa kabisa. Sasa ndio maana nimeamua tu kuita. Sasa utanisaidia hapo.
Anapumua.
Kupumua anapumua. Kupumua anapumua.
Ama venye mumeenda hivyo ndo mmemfanyia kitu tena.
Mimi nimemfanyia nini? Si mimi mmenipigia, mimi si eti niko na Sylvia. Si Sylvia mimi alienda kwake, mimi nikaenda kwangu. Sana shangaa ni shida gani unaniambia?
Sasa ndio naona nimesema niwaite ukuje tusaidie, sasa imelemewa kabisa, sasa imelemewa kabisa hapa sasa.
Sasa tutafanya aje?
Okay. Na kurudi mzai. Mama mtarudisha vitu za nyama.
Pesa itarudisha kila kitu. Kama ni pesa nitatoa kila kitu.
Okay.
Ni pale mtu arudisha, hapo hapo sawa. Hiyo mimi nimekubaliana kabisa.
Mungu.
Juu sasa unaona hata kukaa hakai, hadi imekuwa sasa unashikilia tu hivi.
Na kwenda choo.
Sasa mtu anaweza enda choo kama amelala.
Sasa hata
Na wewe unauliza maswali kama gani hiyo sasa?
ni unaona tu hata nakwambia sasa choo anaendea tu hapo tu kwa malazi, hasa hata baba zenu, sijaiona baba za watu wakubwa mpaka imebidi sasa nikufanya tu sasa bila Mungu mwenyewe anajua sasa.
Umemvalisha pampers.
Sasa ndio niamua tu nikaweka karatasi. Kuweka karatasi juu baba si yesi tosha. Siona ile kubwa kuliko ya watu wakubwa.
Okay, kuna pampers ya watu wakubwa nayo, lakini sema tu au kuweza kununua ziko za wale wazee wa kuzee.
Ndio ni na sijaona yake size yake hata jini kiwango gani, hata nimeshindwa nini. Mpaka hata nimeshindwa kabisa.
Mwenyewe mrudishe kwa kitanda.
Sasa
Jesus Christ.
Sasa anafaa kurudishwa kwa kitanda ama anafaa kuenda OC?
ama mtamsaidia kwa hivyo nchi.
Surely.
Yuko si.
Mrudishe kwa kitanda tuongee akiwa kwa kitanda. Juu hapo mnamuumiza mgongo. Hey.
We. Nasema uzito.
Mmemweka mikono vibaya, aki amelala vibaya. Na mmekula.
Sasa anakunywa tu.
Hata kama akunywi maji atakula nini? Eh?
Okay.
Sasa umeona mwenyewe da. Umemwona sasa bi kumekaa. Sasa nimeshindwa sasa hapa.
Ni mzito hadi umesweat mzae.
Hata mimi mwenyewe haina jaiona ati mgonjwa kwa mzito kama hivyo. Hata mimi mpaka nikashangaa. Sasa tafadhali.
Swali yangu ni gani? Ni like venye nilienda tu ndo alianza hii kazi.
Hivyo sasa. Sasa nimekasirika kabisa.
Venye umekuja na Sylvia. Ndivyo ameleta hiyo shida sasa. Eh.
Hivi ndio umeanza mashida mashida.
Imeanza kwa mashida sasa. Hata kukula, hata kuongea hakuna, hata kutoa sauti hata moja.
Haongei.
Haongei.
Sasa nyinyi John na pesa za wenyewe mliamuaje? Kurudisha ama bado?
Sasa wewe badala tuongelea mgonjwa, wewe ni pesa.
Mi pesa tu ndalipa. Mimi amua ndalipa pesa.
Unajua acha nikwambie, ukisharudisha vitu za wenyewe John, hapo ndo tutasaidika. Ukiongea kama hata bado hizo pesa zenyewe hujarudisha John.
Sasa mimi nitatoa wapi pesa saa hii? Ningekuwa na pesa si hata mama angekuwa OC.
Sasa rudisha vitu mzae.
Angekuwa hapa.
Ndio.
Mtarudisha vitu, utaongea na mrudishe vitu.
Hiyo vitu nakwambia pesa yote itarudi yote.
Pesa yote yake itarudi.
Ndio.
John juu bado yeye anani blame mimi, ananiambia mimi.
Hiyo lazima pesa yote nimekubali.
Na kujipindua anajipindua.
Hata apinduki sina hata betumweka, hata atigiki.
Analala tu hivyo tu.
Sasa lazima sasa itafika wakati akibiamina hivyo na nimgeushe tena alale upande ingine. Juu akiwa upande mmoja nimeona kama atachoka sana.
John, umeamua aje sasa wewe? Juu tunafai tukusikie wewe venye umeamua about pesa za wenyewe.
Naamua nini? Nilisikia ukiuliza kama sijafanya nini. Okay, hiyo nyumba kama iko. Mzee nitakupeleka kwa hiyo nyumba.
Zinakaa sasa tuende kuangalia nyumba. Tufanye tuone hiyo vitu kama itapatikana ndani.
Lakini sasa hizo document zenye mnaitisha, mamu ndo ako nazo. Sasa ona venye ako. Nyumba anaweza wapeleka tu mahali iko.
Na mbona yeye alifanyia vile Sylvia, wewe na yeye mbona mlifanyia hivyo Sylvia?
Tulimfanyia aje?
Mlimroga kwa nini?
Kwani ukiniangalia hivi nakaa mchawi?
Sijasema wewe ni mchawi. Mbona mlimfanyia venye mlimfanyia hadi akakuwa wazimu?
Na unauliza eti mbona tulimfanyia hivyo? Uko sure aje kama ni mimi nilimfanyia hivyo?
Daktari alituambia ukweli.
Ati ni mimi? Hata daktari huyo wenyu ni mpuzi sana. Ni mjinga sana. Hata kwanza si ni yeye amefanya hivyo? Mwambie hata mimi aniue basi.
Hapana, sasa tuache tumalize ugonjwa, tumalize ugonjwa kuliko kuongeza ugonjwa ingine wa kuongeza ugonjwa ingine.
Juu sasa hata unasikia ati sijui.
Hapana. Hapana, hapana, hapana.
Unasikia yeye ndo amefanya huyu mama hivi.
Sasa wewe unasema ukue na ukue hivyo.
Unasikia?
Sasa sitakuwa na mizigo mbili sasa. Kama moja peke yake inataka tutatue shida isha kwanza ndio tujue mengine. Lakini mambo ya kusema ati nao kuwa mgonjwa hapana. Hiyo sasa kijana wangu hapo utakuwa unaenda mbaya sana. Kama hiyo vitu iko tutaenda tutoe hiyo tatua na tuweze kusaidia.
Unajua sasa ukiongea hivyo na kiburi, hujui kesho itafanyika nini. Hapa ni kunyenyekea.
Wacha tu ifanyike venye mnataka.
Hapana, hapana, hapana. Mimi je, nimeomba tu wewe madamu ndio umekuja, tafadhali nisaidie tu huyo mgonjwa, vitu zako, pesa yake yote inakuja bila wasiwasi. Ambia hiyo msijali anaitwa nani, tafadhali akusaidie tu hiyo dawa, vitu zenyu mtaipata hapa kwa meza.
Lakini akiamua akisikiza aliambiwa arudishe vitu, afuate tu masharti ya daktari atakuwa sawa. Je, mtoto wako ndo ako na kiburi?
Sasa unajua sasa kijana wangu namjua, lakini sasa ninakwambia fuata mamlaka yangu, wacha na kijana sasa. Hiyo vitu yote nimesema pesa nitatoa. Hiyo vitu nataka tuangalie mali ziko. Juu sasa wewe ndiye anajua, mimi sasa sijua mali ziko. Na mimi niko hapa, lakini pesa nitajaribu ile zangu za kazi, za kazi yangu yote ifanye namna gani? Iweze kuleta pesa yangu yote niweke, nipatie pesa yenu.
Kimuinua mkono itingiki.
Nimekubaliana, sio? Hiyo mkono kwa bei inakaa tu hivyo. Unaona tu bei anacheza.
Sana mbona unamwosha mzae?
Si mimi ndiye namuosha.
Unamfanyia kila kitu.
Kila kitu. Hata sasa nimeshindwa. Wanaosanga watoto, nimeosha watoto, nimechoka sasa mpaka sasa nimeingia sasa tena kwa watu wakubwa, nimeshangaa sana.
Watu wakubwa.
Ndio.
John, wewe unafeel upange urudishe vitu za wenyewe, then everything will be alright. Wache kiburi, kila kitu kitakuwa sawa. John.
Sasa ukiniambia niko na kiburi na nikuongea tu, sijui kwa nini hiyo jina unashindwa mahali pa kuliweka. Unaona, wacha uniambie hivyo.
Mtoto wako anaongea aje? Mzae ndo amenyenyekea sana.
Mimi nimekwambia, mimi nakwambia ukiona mimi kitu imekasirisha, hata nimeshinda kuongea. Ninaomba tu tafadhali. Shughulika mtoto, wacha na sasa akae. Mimi naomba tu wewe niitie daktari ama hiyo mwenyewe.
Na uje mnampikia saa ya kunywa kabisa.
Sasa kama umempea maji amemwaga, uji atakunywa.
Ah, nakwambia kama maji, unaona maji. Imeshindikana.
Na mmekaa aje na yeye hivyo?
Sasa ndio tumejaribu kwenda kozi yote imeshindikana. Si unaona kwa kila daktari aina aina imeshindikana, tukaambiwa hapana. Kama kuna jambo alifanyiwa, mrudi pahali walimfanyia hiyo jambo wamsaidie. Sasa ndio naona mpaka nimesema hapana. Mweze nikuite, ndio najua ule daktari mwenye aliweza kumfanyia majambo zake aweze kuja aweze kusaidia nani? Bibi yangu sasa tafadhali arudi no mama arudi amani. Juu nimelemewa. Juu kama nimesunga mwasi zote imeshindikana nitafanyaje sasa? Sina ndio nimeomba tu tafadhali. Kama wewe ndio unajua hiyo maneno, nisaidie. Pesa nyinyi unaipata zote bila wasiwasi.
Uko na lipi la kusema wewe?
Mimi nasema nini? Si mzee anasema atalipa hiyo pesa.
Mimi pesa nalipa. Kuliko
Analipa. Najua John uko na hizo vitu, ni ile tu bado hutaki kutoa.
Sasa mpaka pesa ndio hiyo mzee analipa. Unataka nitoe vitu ya nini?
Sawa, watapatana na Sylvia, sister yake, dada yake, daktari. Akishapata kila kitu zikuwe hapo kwa meza, kila kitu iko hapo, ataponywa.
Kitu ya maana si tuone tu mama amekuwa sawa na hizo pembe zimetoka.
Zitatoka akifuata masharti, nimekwambia.
Atafuata aje huyo mtu mwenye unasema?
Wewe unaweza fuata wewe.
Mtu mwenye unasema sasa ni mimi nimefanyiwa ama ni yeye?
Wewe unaweza fuata.
Ni nani anafaa kufuata masharti?
Sasa mimi nashindwa. Atafuata kama kwa mgonjwa hivi na pembe ama atalala hivyo na ogei.
Eh?
Watabebana na John. John anajua hizo vitu ziko.
Sasa atabebana kama mimi mwenyewe nimeshindikana sasa ama tutaweka kwa urubaro. Mimi safari ni mrefu. Hiyo bara sasa tunamchukua tunampeleka huko.
John wali akiujui hata ukanifukuza ukanivuruta. Unakumbuka ukinipiga? Unakumbuka?
Hiyo imenisangaza sana.
Unakumbuka?
Hiyo imenisangaza kabisa.
Unakumbuka ukinipiga? Unakumbuka ukinipiga?
Kumbuka.
Eh?
Nakumbuka.
Ukifanya zile ujinga ulikuwa unafanya.
Na sasa wewe shida yako ni sasa maneno yenye imepita ni nini unayaleta hapa? Ni ya nini?
Hiyo ya kupigana tafadhali, mimi nimeomba tu kama kwangu nimenyenyekea. Juu ile shida niko nayo hapa imekuwa mzito. Sasa mkiniwekea ya kupigana, mimi naomba tu tafadhali tusaidie tutibu.
Enda ulete mwenye ataponya mama.
Wewe ndio umlete, msaidike basi, akisaidika nami nifurahie basi.
Hiyo ndo kitu ya maana. Na kama saa hii hakuna haja tu tukae hapa tuendelee kupiga kelele.
Tuone je tutalipa.
I make sense?
Mhm.
Eh.
Hivyo ndio unaweza sema.
Si ndio? Sasa nitasema nini?
Tafadhali tu ni hivyo.
Ama uendelee tu,
Mzae.
Ndio.
wewe endelea kuongelesha mzee, ndo mzee ndo anaweza sikia vitu zenye unamwambia. Juu sasa unaenda mbele unarudi nyuma.
Ndio. Ndio na nimeomba tu tafadhali.
Mm.
Nenda umsaidie huyo daktari akukinija akuje.
Mhm.
Akikuja anisaidie kila kitu yote, vitu zenyu mtaipokea.
Mhm.
Hapa kwa meza.
Unajua mimi mzae muongelesha ache kiburi na kila kitu itakuwa sawa.
Acha hiyo jina.
Ndio kumuongelesha, wachana huyo. Sasa wachana huyo.
Unajua
Najua kijana sahihi hivi. Mimi nitajua pia nitajua na yeye, lakini msaidie kwanza tumalizane.
Mm.
hiyo jina tafuta mahali unaliweka.
Yaani nikimaliza hii kwanza, basi ndio itarudi mambo mengine. Hiyo yake tutadili nayo ingine.
Mhm.
Lazima ukitoka step 1 naenda tena step 2.
Mm.
Sasa afadhali nimalizane hii kwanza mzito.
Mm.
Hiyo ya kijana itakuwa ni haraka.
Mhm.
Juu kama akishinda mimi, hata serikali iko.
Mm. Mhm.
Sasa afadhali tumalizane kwanza na hii kwanza, hiyo utaogopa.
Serikali imefanya nini?
Mimi nimekwambia kijana wangu wache mambo mengi sana kufikiria.
Unajua nitaua mtu hapa.
Mimi na hapana. Hapana, wacha na hiyo kisu.